Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba nitoe taarifa ifuatayo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekamilisha zoezi la kuhesabu watu katika sensa ya watu na makazi iliyoanza usiku wa kuamkia tarehe 23 Agosti na kuendelea hadi tarehe 29 Agosti mwaka huu wa 2022 kwa nchi nzima kama ilivyokusudiwa. Kama mnavyofahamu, serikali kwa mara ya kwanza imefanya sensa ya watu na makazi kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA. Sensa hii ya kidijitali pia imejumuisha sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi katika mifumo yake ya utekelezaji. Ubunifu huu wa kufanya sensa tatu kwa pamoja umeongeza ufanisi katika utekelezaji wa shughuli za serikali na kupunguza gharama za kufanya mazoezi makubwa matatu ya kitaifa kama yangalifanyika kwa nyakati tofauti. Ndugu wanahabari, sensa ya watu na makazi hapa nchini hufanyika kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura namba 351 kifungu kidogo namba 6 mabano 2 mabano A. Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kama zilivyokuwa sensa nyingine zilizokwisha kufanyika imetumia miongozo ya Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo matokeo yake yatatumika na kutambulika kitaifa na kimataifa. Kwa kutumia miongozo ya kimataifa, Tanzania hufanya sensa kila baada ya miaka 10. Hivi sasa nchi nyingi duniani zinafanya sensa ya watu na makazi kulingana na mpango mkakati wa Umoja wa Mataifa wa kufanya sensa katika mzunguko wa miaka ya 20 na 20 ambayo ilianzia mwaka 2015 na utakamilika mwaka 2024. Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, taarifa zake zimekusanywa katika ngazi ya kaya na zinahusu taarifa za kidemografia, kwa mfano umri, jinsia, uraia, hali ya ndoa, elimu na masuala ya watu wenye ulemavu. Taarifa nyingine ni pamoja na shughuli ambazo wanakaya wanajishughulisha nazo katika kupata kipato halali, masuala ya uzazi na vifo, na huduma za makazi ikiwemo maji ya kunywa, upatikanaji wa umeme katika nyumba wanakaya wanaoishi, umiliki wa vifaa mbalimbali vikiwemo vifaa vya electronic. Eneo jingine la taarifa zilizokusanywa ni shughuli za uchumi na udhibiti wa mazingira na masuala mengine yaliyoainishwa katika dodoso hili ambalo lilikuwa na jumla ya masuala 100. Ndugu wanahabari, kwa upande wa sensa ya majengo ambapo dodoso lake lilikuwa lina masuala 27, taarifa zilizokusanywa zinahusu aina ya sifa ya majengo, idadi ya majengo na nyumba zilizomo katika eneo moja, hali ya ujenzi iliyofikia, ubora wa jengo, umiliki wa jengo na matumizi yake. Halikadhalika, kama ardhi iliyojengwa nyumba hiyo imepimwa na uwepo wa nyaraka za kisheria za umiliki wa jengo. Vile vile, taarifa kuhusu vifaa vya ujenzi ikiwemo vifaa vya kusakafia, kujengea kuta na kuwezeka pamoja na huduma nyingine zilizomo kwenye jengo. Ndugu wanahabari, hadi sasa kiwango cha kuhesabu watu nchi nzima kimefikia asilimia 99.93 ya kaya zote tulizozikadiria, na asilimia 0.07 iliyobaki tutaendelea kuhesabu hadi kufikia tarehe 5 Septemba mwaka 2022, ambapo utaratibu wa kuwafikia wale wote ambao hawajahesabiwa umeshaandaliwa Na namna ya kuzifikia kaya hizo kupitia viongozi wa shehia kwa upande wa Zanzibar na mitaa na vitongoji kwa upande wa Tanzania bara. Napenda nichukue fursa hii kwa niaba ya Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kutoa shukrani zetu za dhati kwa wananchi wote kwa mashirikiano makubwa walioyatoa kwa makarani kwa sensa na kushiriki kikamilifu kuhesabiwa. Tangu zoezi lilipoanza hadi sasa tunavyoendelea kumaliza kaya chache sana zilizobakia. Niwaombe sana wananchi wote, hasa wale ambao kwa sababu moja au nyingine bado hawajahesabiwa, kutoa taarifa kwa masheha wa shehia zao, ambapo waratibu wa sensa wa wilaya watafuatilia taarifa hizo kwa masheha na hatimaye kuhesabiwa kwa utaratibu. Napenda pia kuwapongeza na kuwashukuru sana wakufunzi wote wa sensa, makarani, wasimamizi maudhui, wasimamizi tehama, masheha na wajumbe wote wa masheha kwa juhudi kubwa, ubunifu, nidhamu, uadilifu na moyo wa uzalendo walioonyesha, pamoja na mashirikiano makubwa ambayo yamepelekea kazi hii ambayo haikuwa rahisi kufanyika kwa ufanisi mkubwa. Naelewa kwa upande wa makarani na wasimamizi wako ambao malipo yao bado hajakamilika kutokana na sababu mbalimbali za kiufundi zikiwemo makosa katika nambari za akaunti za benki, kukosewa kwa herufi za majina, kuchelewa kufika fedha kutoka benki moja hadi benki nyingine, kuwa na akaunti ambazo ziko dormant na vile vile na matatizo mengine ya kitaalamu. Na waahidi fedha zao zipo na wote waliokuwa hawajalipwa malipo yao yatakamilika siku ya Jumatatu na Jumanne kesho kutwa, kwa wote walioko Pemba na walioko Zanzibar. Kabla sijahitimisha taarifa hii, napenda kuendelea kuwashukuru tena wananchi wenzangu kwa mwitikio mkubwa walioonyesha katika kipindi chote cha kuhesabu watu. Tuendelee hivyo hivyo hadi tutakapokamilisha zoezi hili na mazoezi mengine mbalimbali yanayoratibiwa na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali kwa manufaa ya taifa letu. Nawashukuru sana viongozi wetu wakuu wa kitaifa kwa kazi kubwa waliofanya katika kuelimisha na kuhamasisha wananchi. Viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar. Waheshimiwa mawaziri wote wa pande mbili, waheshimiwa wabunge na wawakilishi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, watendaji wa serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo na viongozi wa sekta binafsi kwa mchango mkubwa waliotoa katika kuelimisha na kuhamasisha umma kushiriki katika sensa hii ya mwaka 2022. Vile vile tunathamini sana sana mchango uliotolewa na wanahabari, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wasanii, wana michezo, asasi zisizo za kiserikali na makundi mbalimbali ya kijamii ambayo kutokana na ushirikiano wao mkubwa umesaidia sana katika kuelimisha na kujenga hamasa ambayo haijawahi kutokea kwenye sensa yoyote katika historia ya sensa zilizowahi kufanyika nchini Tanzania. Kwa maneno ya vijana ya sasa, kwa kweli Wazanzibari na Watanzania katika sensa hii tumeupiga mwingi. Sensa hii ilikuwa shirikishi, lakini zaidi ya yote umoja wetu, ushirikiano, maelewano, mashirikiano na maridhiano ya wananchi wote ilikuwa ndio siri kubwa ya mafanikio makubwa katika sensa hii ya sita ya watu na makazi ya mwaka 2022. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana nyote mliohudhuria. Sensa kwa maendeleo, sote tumehesabiwa. Sensa kwa maendeleo, sensa kwa maendeleo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.